Yes bana, uhondo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League ndio kwanza unaanza. Jana ndipo mechi za mwanzo zilichezwa, lakini bado tupo kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC na leo tupo jijini Arusha. Kubwa zaidi ni mchezo wa NBC kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Polisi Tanzania wakiwa nyumbani wakitumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Lakini kubwa zaidi ni kwamba uwanja huu pia waliwahi kucheza Yanga na Polisi Tanzania, goli pekee la Dickson Ambundo likawafanya Young Africans kuchukua point 3 katika uwanja huu. Nipo na mashabiki wa Young Africans ambao pamoja na Polisi Tanzania ambao kwa sasa hivi wanajipanga kuingia uwanjani kwa ajili ya kuona burudani ya soka, kutaka kumuona Stephane Aziz Ki, kutaka kumuona Fiston Kalala Mayele na wengine wengi ambao wamesajiliwa na vilabu vyao vipya wakiwa na Young Africans, lakini wengine wakiwa na Polisi Tanzania. Nakutana na madogo, hawa ni mashabiki wa Young Africans, ukiwaona kabisa wanakuambia wenyewe ni mashabiki wa Young Africans. Napiga nao story. Mambo mzima za wewe?
Poa. Mzima. Nzuri.
Umewahi?
Nimewahi.
Umekuja kuangalia mpira?
Ndio.
Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Nani amekwambia ni ushabikia Yanga?
Sijaambiwa na mtu.
Ilikuwaje sasa ukaanza kushabikia Yanga?
Niliona Yanga pale anapoonyesha matokeo pale walivyokuwa kwenye mechi zao mbalimbali walivyokuwa wanazidi kushinda. Ndio pale nilipokuwa nimetaka kuhamia hiyo timu.
Kwa hiyo matokeo tu ya Yanga yale mazuri ndio yalikufanya ukahamia timu. Baba au mama, nani anashabikia Yanga?
Baba.
Baba anashabikia Yanga.
Ndio.
Mchezaji yule unamkubali sana Young Africans?
Mayele.
Fiston Mayele. Anashangiliaje akifunga? Wacha wewe. Alafu anamaliziaje? Bwana, huyu ni mtoto akionyesha jinsi Fiston Kalala Mayele huwa akifunga anavyoshangilia. Fiston Mayele aliwafunga juzi Simba pale kwa Mkapa goli 2, mkachukua Community Shield. Leo nani anakuja kuanza kufunga magoli hapa kwenye dhidi ya Polisi Tanzania? Ataanza Mayele au Stephane Aziz Ki?
Sijajua pale maana anaweza kafunga Stephane Aziz Ki au Mayele.
Au Mayele. Mwingine nani unatamani afunge leo?
Faisal.
Mnatoboa mangapi sasa kwa Polisi Tanzania?
7.
Goli 7. Bora nyingi sana.
Hizo hizo zinawatosha.
Goli 7 ndio zinawatosha Polisi Tanzania.
Ndio.
Nani anafunga sasa katika hao wachezaji wale striker wako? Kina nani wanananilia? Watafunga.
Mayele atafunga.
Mayele anafunga mangapi?
Mayele anafunga 3.
Mayele anafunga 3. Hati chiki itakuwa inaenda kuandikwa hati chiki ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu. Mwingine anafunga nani?
Faisal atafunga 2.
Faisal mawili, matano. Bado mawili afike 7.
Na Aziz Ki.
Aziz Ki anamaliza mawili. Bana. Bana, ukisikia uhondo wa ligi kuu ndio kama huu. Kwa kikosi ambacho kimesajiliwa na Young Africans, mtoto anakwambia Young Africans leo anakwenda kushinda goli 7-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Nimesikia mlete mzungu. Mnamhitaji mzungu.
Mlete mzungu, tunamhitaji mzungu, tunamhitaji mzungu. Wale wameuziwa garasha, ule sio mzungu. Wale ni Wambulu wanatokea kule Manyara kule Babati kule, wameletwa huku. Wale ni wazungu wameletwa huku, wameuziwa. Ile timu ni wamefanya ya ukoo ya wajomba, ule ni mjomba ule kocha. Ile ni yule wamefanya ya ukoo ile timu, na sisi hatufanyi timu ya ukoo.
Kwa hiyo chali yangu yule sio mzungu, yule ni Mwiraki.
Yule sio mzungu, yule ni Mbulu, ni Mwiraki yule.
Wanasema Lewandowski.
Wameenda kumuokota, wanasema Lewandowski.
Lewandowski wa mchongo yule.
Lewandowski wa mchongo ule, ile wamefanya timu ya ukoo, ule ni mjomba yule.
Mjomba wa nani?
Mjomba wa kocha pale, amemtoa kule kwa sababu ana kazi anaifanya kule, wamemleta huku aje kufanya kazi huku na yeye waje kukaa huku.
Kwa hiyo haya mwanangu, tuachane na mzungu. Ya kwako leo mechi ya kwanza na Polisi Tanzania. Si unaona unavyopata tabu ukiwa na Polisi Tanzania pale?
Tunapata tabu lakini sio msimu huu. Sio msimu huu. Mayele kawaida yake lazima ateteme. Lazima ateteme asio moja wala mawili. Matatu hatiki lazima aingie. Juzi ule Makola tulimkosa. Mayele juzi ile pressure ya kufunga magoli mengi alimfanya asifunge mengi, lakini alifunga tu mawili tu kuwaonesha kwamba yeye ni mwamba.
Kwa hiyo mnatoboa.
Lazima tutoboe, tu moja wala mawili.
Mwanangu, bakiza akiba maneno basi.
Yaani nakwambia hivi, akiba haishiwagi hapa. Makola ndo anaishiwa. Juzi hapo wamepigwa, wamebaki kusema oh, mlete mzungu, wameanza kumkataa mzungu. Sasa mzungu amemkataa, wanasema wanamtaka ule wa nani wa yule wa Manzoki.
Siza Manzoki.
Wamesema wanamtaka Manzoki, hela hawana.
Hela wana wanasema wanamtaka Mamzoki, sijui wapewe msaada.
Lakini utani wa jadi si mnasaidiana?
Wangetuomba. Wangetuomba tuwasaidie, lakini wanatuogopa.
Kwani lazima wawaombe, si mnaweza tu mkajitolea?
Wewe dada huwezi kuja kuniomba, kuja nikusaidie kitu wakati hujaniomba.
Kama hujasema una shida.
Ukiwa una shida huwezi sema nikusaidie, unatakiwa uje uniambie nina shida nikusaidie.
Kwani hamuoni kama wana shida?
Lakini sio nije nikufuate. Hatuoni kwa sababu wanasema wanajiweza, wao ni wakubwa. Juzi tumefungwa mechi ya kirafiki kuliko mdogo wake Mayele, wangesema tungemletea.
Kuna mdogo wake Mayele yuko kule, wangesema tumpe.
Tungewasaidia hata wachezaji pale, kikosi cha pili pale waje wasaidie kule, maana hamna wachezaji wa kufunga magoli pale. Sako yule wenyewe yule pale hana kitu pale.
Ndio ana goli bora la Afrika, Pape Ousmane.
Goli bora gani lile? Tumempigia kura sisi apate lile goli. Sisi tumempigia kura apate lile goli, na Mayele mbona ana ile goli?
Sasa kwa nini ulimpigia kura Sako wakati?
Yule kwa sababu anachezea ligi ya Tanzania, yuko Afrika anawakilisha hii nchi yetu ya Tanzania siku hiyo akiwa kule. Kwa hiyo tuliamua kumpigia kura ili wasiboeke sana, kwa sababu vitu vyote tulivizomba msimu ulioisha. Tulizomba vitu zote msimu ulioisha, matuzo yote mpaka tukaamua tumpe Inonga tuzo la dansi bora. Alivyokuwa na katika kule uwanjani tuliamua tumpe tuzo. Sio beki bora. Tuliamua tumpe tuzo la dansi bora.
Lete mzungu, lete mzungu.
Lete mzungu.
Lakini unakumbuka goli la Sako ambalo aliwafunga kwenye mechi ya ngao ya jamii juzi hapo?
Sako ile kwanza, lile sako kwanza tulimwacha kwa sababu Kibwana Shomari alikuwa anajua kabisa yule yuko offside, lakini kwa kuwa marefa wa kwetu wa Bongo hawaangalii kule kule kwetu kule Ulaya kule.
Unalitamani
Tunaangalia mkono hata umezidi hivi tunasema offside, lakini huku huku ni Arusha.
Kwa hiyo huku ni United States of Arusha, ni Ulaya.
Kwa hiyo kule tumempa lile goli. Angalia magoli ya Mayele. Asikia aliweka toba, lakini ile pressure sasa tulishindwa kumalizia ile goli. Tukaja kwa Inonga, tukamwambia zuia na hiyo, tukaweka tobo, tukazamisha kwenye nyavu. Kwa hiyo tunataka na leo waje kushangilia huyu. Yaani kombe lao la msimu ulioisha ilikuwa ni kiatu cha George Mpole na hatiki ya Sopu. Kwa hiyo sisi tuwapa ile. Na msimu huu tunataka wapambanie kiatu cha George Mpole. Tutawapatia.
Ubingwa wao wa ligi.
Mnadhani kwa kikosi chenu hiki mnaweza mkatoa mfungaji bora?
Mfungaji bora lazima awepo. Kwanza atakuwa kiungo bora, mfungaji bora, golikipa bora na kocha bora na beki bora, wote watakuwepo kwenye timu ya Yanga.
Mpaka jezi bora itakuwepo.
Mpaka na jezi bora itakuwepo. Kwanza jezi wamekosa hela kununua jezi. Wamekosa hela kununua jezi, wanaenda pre-season wamekosa hela kununua jezi. Wamekuja hapo wamenunua jezi za wachezaji, mashabiki wamekosa jezi, wanatumia SportPesa.
Paka mzungu bora ni Manara.
Sasa SportPesa na wakati wameachana SportPesa, wanatumiaje jezi ya mdhamini mwingine? Wamekosa hela, wangetuazima si hela, wananchi tungewapatia, wangeenda kuleta jezi. Wangeenda kuleta jezi.
Mwanangu, bakiza akiba ya maneno, mimi nitakutafuta baadaye.
Akiba ishi hapa. Akiba maana ishi, wananchi wapo wamejaa fulu. Waje
Bana, hizi ni tambo za mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans hapa jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mimi sina mengi, dakika 90 ndo zinakwenda kuzungumza, ni either Polisi Tanzania au ni Young Africans, lakini Ruvu Shooting kule anatamba sana, yeye ndo anaongoza ligi, anakwambia endapo ligi ikiisha leo yeye ndo atakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Sijui mnamwambia nini Ruvu Shooting? Anatamba.
Ruvu Shooting.
Ameshinda jana.
Masau Bwire huyo. Masau Bwire. Zula anakuwa na simu nyingi yule.
huyo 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 huyo.
Leo simu msimu hatakuwa na simu hata moja. Yule ni mshamba tu.